Jambo mtazamaji wa TBC1, karibu katika taarifa ya habari katika saa yetu ya pili ya kipindi cha Jambo Tanzania. Jina langu ni Elizabeth Mramba. Rais Dr. John Magufuli amemteua Dr. Eblate Ernest Mjingo kuwa mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori TAWIRI. Taarifa iliyotolewa na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu imesema kabla ya uteuzi huo, Dr. Mjingo alikuwa mkuu wa kitengo cha tiba ya wanyamapori na huduma za maabara wa TAWIRI. Taarifa hiyo imeeleza kuwa Dr. Mjingo anachukua nafasi iliyoachwa na Dr. Simon Mduma ambaye amestaafu. Uteuzi wa Dr. Mjingo unaanza hii leo tarehe 29. Tukiachana na hayo ya uteuzi, tugeukie masuala ya kampeni. Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Kassim Majaliwa amewapokea wanachama 20 walioamua kurudi CCM wakitokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Majaliwa amewapokea wanachama hao wa Chadema wakiongozwa na mwenyekiti wa vijana wa chama hicho mkoa wa Kagera Francis Mutachunzibwa na aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Bavicha Gertrude Ndibalema katika mkutano wa kampeni wa kumwombea kura mgombea urais wa Tanzania kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli uliofanyika kwenye uwanja wa Mashujaa mjini Bukoba.
Byabato, nadhani kuanzia kesho nitaanza kukunadi vizuri. Mimi ni mtu wa kufukua fukua, mtu wa kumwaga mwaga. Chadema naijua vizuri. Leo tumekuja rasmi, wewe ndo mbunge unayesubiri kuapishwa. Naomba kura ya Mheshimiwa Rais, inaitwa mashine ya kusaga na kukoboa, jembe lenye mpini. Mulige nishaba muntwale kama mbuzile, nimerudi nyumbani, nimekulia pale CCM, nilipotea, lakini Mungu amesema ngoja ubatiziwe kwa jina la CCM.
Mama zangu, baba zangu na vijana wenzangu, wazee wetu walipigania taifa hili tukapata uhuru, uhuru ambao unatufanya sisi vijana tuishi kifua mbele. Lakini sisi vijana tunapaswa kuhakikisha uhuru huu tunaulinda, tunapaswa kuhakikisha amani ya taifa hili linadumu, lakini vyote hivi haviwezi kukamilika kama tutakuwa nje ya CCM. Naombea kura mbunge wa hapa Dr. Byabato. Namwombea kura Rais John Pombe Magufuli. Naombea viongozi wote wanaogombea ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu nina uhakika kupitia wao ndio wataleta maendeleo.
Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa Kassim Majaliwa yupo katika ziara ya kampeni kumwombea kura mgombea urais wa Tanzania kwa tiketi ya CCM Dr. Magufuli katika mkoa wa Kagera, ambapo amewataka wakazi wa mkoa huo kuchagua kiongozi makini mwenye uwezo mkubwa wa kuongoza taifa.
Kwa nini tunamwombea kura Dkt. Magufuli? Nchi hii inahitaji kiongozi wa nchi, rais wa nchi. Swala la urais sio la mzaha, swala la urais sio la swala la majaribio. Rais anayetakiwa ni yule ambaye ataongoza serikali, lakini pia atakuwa amiri jeshi mkuu. Amiri jeshi mkuu ni yule ambaye anatunza vyombo vya ulinzi na usalama. Lazima ukabidhi mamlaka hiyo kwa mtu ambaye una imani naye kwamba ametulia, anaweza kuongoza vyombo hivyo, anaweza pia kuamrisha kwa utaratibu. Sio kila mmoja anamkabidhi tu ili awe rais. Hapana, Wanabukoba lazima mkae mtathmini ni nani anafaa kuwa rais wa nchi ambaye ataunda serikali, lakini pia atakuwa kiongozi ambaye atakuwa amiri jeshi mkuu ambaye atatunza majeshi. Tunataka kiongozi ambaye anaweza pia kutunza tunu zote za taifa, ikiwemo tunu ya amani na utulivu ambayo nchi yetu leo imepata umaarufu mkubwa, na nchi yetu leo imekuwa kimbilio la wale wote waliokosa amani kutoka kwenye nchi zao. CCM oye! Namwombea kura Dr. John Pombe Magufuli, ana uwezo wa kulifanya taifa hili kuwa ni taifa lenye amani na utulivu.
Na wote ni mashahidi. Mnasikia nchi nyingine huko zinatamani angalau Dr. Magufuli aende akaongoze nchi zao angalau kwa miezi 6 tu, na sisi Watanzania hatutaki. Magufuli oye! CCM oye!
Majaliwa pia ametumia mikutano yake ya jana kuwaombea kura wagombea ubunge katika majimbo ya Bukoba vijijini na Bukoba mjini, Dr. Jason Rweikiza na wakili Steven Byabato, pamoja na wagombea udiwani katika kata za majimbo hayo. Tuelekee pale mkoani Arusha ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha Idi Kimanta amewataka waandishi wa habari kuzingatia maadili pamoja na weledi ili kufikisha habari zenye ubora katika jamii. Akizungumza jijini Arusha wakati wa maadhimisho ya siku ya uhuru wa kupata habari duniani, Kimanta amesema hatua hiyo itasaidia jamii kutatua changamoto inazoikabili. Tupate ripoti kamili kutoka kwake Sechelela Kongola.
Redio za kijamii zinatajwa kuelimisha jamii, lakini tozo kubwa zinazotozwa na mamlaka husika zinaelezwa kuwa ni changamoto.
Tunakabiliwa na ada kubwa ya malipo ya maombi ya leseni. Hii inapelekea watu wengi wa kawaida wasio matajiri na hasa asasi zisizo za kiserikali ambazo hazina wafadhili wakubwa kushindwa kuanzisha vituo vya redio na hivyo kuinyima jamii haki ya kupata habari.
Vyombo vya habari vya kijamii ama vinavyohudumu katika jamii za pembezoni, tumekuwa na changamoto moja kubwa sana ya kutokutambuliwa na hata kutopewa nafasi katika swala zima la kuhabarisha jamii zetu kama vyombo vingine vya habari vinavyopatikana nchini Tanzania, nikimaanisha vyombo vya habari vya kitaifa. Changamoto hii inatufanya sisi wakati mwingine tuwe nyuma kabisa katika swala zima la upatikanaji wa habari, japokuwa tunafahamu vyombo hivi vimetumika katika jamii zetu na kuleta mabadiliko yaliyochanya.
Serikali mkoani Arusha inawataka waandishi wa habari kufanya kazi kwa weledi.
Changamoto hizi za utoaji wa habari zinakwenda sambamba mpaka na kwa sisi viongozi wengine wagumu sana kutoa habari. Jambo muhimu sana katika maadhimisho haya ya leo kwa wanahabari ni lazima kujitazama katika swala zima la maadili, maadili ya utoaji habari.
Baadhi ya wadau wa habari wakawa na neno.
Hili peke yake linaonyesha ni kwa kiasi gani Umoja wa Mataifa unataka kuhakikisha kwamba nchi zote zinakuwa na uhuru wa kutoa habari kwa vyombo vya habari kwa lengo la kumpasha habari mwananchi kwa ajili ya maendeleo yake.
Sechelela Kongola, TBC, Arusha.
Naam, baada ya ripoti hiyo kutoka pale mkoani Arusha, tuangazie ripoti nyingine ambapo viongozi wa bara la Afrika wametakiwa kushirikiana ili kuzijenga upya nchi zao baada ya kuathirika kiuchumi na janga la korona ambalo limeathiri mataifa mengi kiuchumi. Akizungumza kwenye kongamano lililoandaliwa na Taasisi ya Amani Duniani UPF huko Korea Kusini, Rais mstaafu wa Nigeria Goodluck Jonathan amesema korona imeathiri uchumi wa mataifa mengi na hivyo amewataka viongozi wa Afrika kufanya jitihada kubwa ili kuyainua tena mataifa yao, huku mwanzilishi wa UPF Dr. Hak Ja Han Moon akihimiza umoja miongoni mwa mataifa yote duniani.
Here today to encourage everyone that this time is a potential turning point, transformative moment for the world.
Tupo hapa leo ili kumfariji kila mtu, na wakati huu ni muda sahihi wa kuijenga upya dunia nzima, na wote tuungane katika kuijenga upya dunia hii ili iwe na amani.
Let us all join in the effort to achieve a just and peaceful world. What does it tell us?
Hii ina maana kuwa ushirikiano utaweza kuondoa changamoto zote inayokabili hii dunia, na kwa pamoja tutashinda matatizo yote yanayoikabili dunia hii.
Simply means that stronger ties and partnership, perhaps the similar challenge
Sasa tukiwa na malengo ya pamoja nje ya matakwa binafsi, itatoa njia sahihi ya kupunguza migogoro na kuijenga amani na maendeleo Afrika na dunia kwa ujumla.
will not have the kind of effect it has had on the world today. Upliftment of this common over and above personal interest is a sure way to eliminating conflict and a pathway to attaining peaceful growth and development in Africa and the world.
우리 인류는 언제
Humanity.
본연의 그 자리로
When will humanity return
찾아갈 수 있을까요?
to its original position?
Ubinadamu ni kitu muhimu mno katika maisha kila mtu hapa duniani, na hilo akiwa nalo kila mmoja wetu, basi litaleta umoja kwetu.
Looking at all of the various unexpected phenomena
Matatizo yanatokea hapa duniani kama vile majanga ya asili, kwa mfano ugonjwa wa korona.
such as natural calamities, in particular
Lazima kuwepo na umoja katika kuyatatua, na hilo linawezekana kabisa tukiwa na umoja.
the spread of the COVID-19 virus continues at this moment.
이것이
This is
근본으로서 끝나는 것이.
Naam, kongamano hilo lililopewa jina la Rally of Hope limeshirikisha viongozi kutoka mataifa mbalimbali. Na ripoti hiyo, mtazamaji, ndio ambayo inahitimisha taarifa ya habari katika saa ya pili ya kipindi cha Jambo Tanzania. Jina langu ni Elizabeth Mramba, ni kupeleke sasa kwenye tafakuri yetu ya leo.